Ili jambo lililosemwa hapa mwishoni hapa kwa kusisitizwa, hili la kuwapatia milioni 50 watafiti wetu ambao wataweza kufanya utafiti ule ambao utaleta majibu kwa changamoto tulizonazo kidunia au pia hapa nchini na kuweza kuchapishwa kwenye machapisho yale makubwa makubwa. Hizi fedha, na umeeleza vizuri kwamba ni fedha binafsi, yeye akafanya anacho kitaka, lakini sote tunafahamu utafiti unahitaji fedha nyingi, hasa huo ambao utapelekea huyu mtu kuweza kuchapisha kwenye hayo machapisho unahitaji fedha nyingi. Kwa hivyo serikali wakati ikiangalia huu upande mmoja kwamba zina kwa bara letu la Afrika ni kusini, sasa huko huko ni vizuri sana pia kutazama ule mfuko wao wa utafiti, kwa sababu hawa watafiti wanapewa fedha za utafiti, alafu akifanikiwa ule utafiti wake kuchapisha huko, basi anapewa za ziada kama hizi milioni 50. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na huo mfuko ambao mfuko ukijiridhisha kwamba hoja hii ambayo uwekezaji na huo uwekezaji unaweza ukawa anatakiwa kununua pengine hata mashine na mambo kama hayo. Kwa hiyo serikali kwa kuwa imeamua kwenda na hili jambo, ni vizuri ikaweka huo utaratibu mzuri, na hiyo itatoa fursa kwa nchi yetu pia kuheshimika zaidi kwa wasomi wake kila mahali. Na kuna mtu mmoja, sio mtu, mheshimiwa mbunge, maana nchi hii madaktari wengi, ina maprofesa wengi, hata wale ambao sio wa utafiti ama niseme si wa kisomo, lakini sasa akatajwa mmoja wapo kwamba pengine yeye atafanyaje, ila kwa sababu huwa hajali sana na najua ametoka tu kidogo hapo, nadhani naweza kumtaja. Swali likaja kwamba je, daktari Msukuma kwenye hizi fedha kama anaweza kuwezeshwa ili akafanya utafiti. Mheshimiwa Waziri, naamini hilo utalichukua.